Sisi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wametupokea vizuri kwa machi ya kirafiki, na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asanteni.
Nahodha.
Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri, na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex, tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, ila tutacheza.
Naitwa Mikazi.
Mechi hazifananaki. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndio gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi. Ya kifundi siwezi ongelea hapa. Na siwezi ongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza machi ya Azam na machi ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia.
Kocha, unafahamu ubora wa Yanga hivi sasa katika miaka hii mitatu mfululizo wamefanya vizuri sana hasa kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho.
Pandisha sauti.
Klabu ya Yanga umefahamu ubora wake sana katika miaka mitatu ya mfululizo na baada ya kufika kwenye fainali ya shirikisho msimu uliopita. Pengine kwako wewe, tahadhari ambayo unakuja nayo, kitu gani ambacho unaona kwamba klabu ya Yanga imeweza kuwa bora zaidi, na wewe unavyotazama kikosi chako, upinzani utakuwa namna gani hapo kesho kwenye mchezo huu hatua ya awali?
Namaliza kumujibia mwenzako hapa, nimwambia siwezi tumia maneno kama kifundi gisi tumepanga sisi. Ila Yanga ni timu nzuri, inajua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sisi haitutii woga. Tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi ndio wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Mchezo huu unachukulia kiwepesi au kiugumu kwa aina gani?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu. Tukisema mwaka jana na sisi tuliwahi kufika pale walifika. Tuliwahi pa cheza Champions League na miaka inaisha, lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivi.
Champions League.
Sasa hivi ndio tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutawaonesha kama hatutizami ya mwaka jana, tuko kwa kisasa.
Kiufundi pengine eneo lipi ambalo unaamini Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo unaamini Yanga wanaweza kuwa dhaifu zaidi?
Sisi pandisha kidogo.
Kiufundi kama kocha, unaamini eneo lipi ambalo Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo pengine wanaweza kuwa wako dhaifu zaidi kwa jicho la kiufundi ambalo wengi hawalioni?
Wako bora fasi yote sa naona kifundi wako bora tu, timu yote iko vizuri.
Dada huyo hapo.
Mimi naitwa Rwigemahizo William. Kwa
Wachezaji wa Yanga
kwenye timu yako wewe, ya ni wachezaji wangapi ambao wanakosekana kuelekea mchezo wa kesho?
Wanakosekana?
Yaani wachezaji ambao labda majeruhi au
Hawatokuwepo.
Wako.
wanaumwa.
Wote wako vizuri, wote wako vizuri. Wote wako vizuri, tumeenda, wote wako vizuri, hakuna hata mwenye anaumwa.
Dada hapa.
Naitwa Memorasia kutoka M15 TV. Swali langu kwa mwalimu, morali ikoje kwa wachezaji wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho na wanauzungumziaje?
Morali iko juu sana juu. Tukitizama Yanga fasi nafika na sisi morali iko juu sana, wanataka sijui wanasemaje, wanakania, yani wanataka kucheza machi,
Wachezaji wanaitaka mechi.
wanaitaka mechi sana na wanataka wacheze na wajioneshe, waoneshe fasi wanafika na wenyewe.
Achana naye, tuongee na captain.
Ewa.
Tuongee na captain.
Msemaji.
Mchezaji.
Hata msemaji anataka azungumze kidogo.
Njakosha.
Captain.
Bwana Hussein Ndayishimiye, captain na goalkeeper wa Vitalo. Nyie mmejiandaa vipi kama wachezaji kwa mchezo huu?
Naitwa Ndayishimiye Hussein, kiongozi wa wachezaji. Kama kiongozi upande wetu sisi wachezaji tuko vizuri sana, maandalizi yameenea, tunachosubiria tu ni muda ufike tuende kucheza hiyo game. Upande wetu sisi tuko salama, tunashukuru viongozi, kila kitu tunachohitaji wanatufikishia. Tuko vizuri sana, mechi itakuwa nzuri kwa upande wetu sisi wachezaji.
Maandalizi yao na morali ipo juu kiasi gani?
Kuhusu sisi wachezaji, wachezaji wangu wote, unapomsikiliza huyu anakwambia nataka nionyeshe kitu chenye Watanzania huwa wanasema hakiwezekani. Mchezaji wote, mechi ya kesho ni mechi ya kuonyesha kama vile Tanzania kila kitu kinawezekana, kwa sababu ukiangalia watu wote hapa Yanga Yanga. Mi kwa ujumla tu wachezaji wangu wako vizuri. Wako vizuri sana, wako vizuri, tumejiandalia vizuri sana.
Tugeuze.
Tena zaidi ya watano. Wapo wenye uwezo wa juu. Chindaza nikasema tu sisi hatuwezi tukasema maneno mengi, ila tunachohitaji ni kujua tu wachezaji wangu mimi, hakuna mchezaji yuko na majeraha, hakuna mchezaji yuko na tatizo na mwalimu, yuko na tatizo na viongozi. Sisi wote tuko vizuri. Yaani mechi tunaiandaa ili kesho kwa uwezo wa Mungu insha Allah tutoke na ushindi.
Tunamaliza sasa, asante, tutarudi kwenye uwanja.
Nitoke.